Taarifa ambayo pia inahusiana na KCSE. Baraza la Kitaifa la Mitihani nchini KNEC limetangaza kuwa mtihani wa mwisho wa KCSE utafanyika mwaka 2027. Wakati huo huo, KNEC imetangaza kuanza kwa mtihani wa KCSE utakaofanywa kila kati ya mwaka kwa wale wanaotaka kufanya marudio ya mtihani huo ambao utakamilika hivi karibuni. Sheila Chelangat na taarifa kamili.
Mtihani wa KCSE umekuwa ukifanywa nchini kwa miaka 35 sasa tangu kuanzishwa kwa mfumo wa masomo wa 844.
This is the first time since inception of KCSE examination that female candidates are more than the male candidates.
Kutangazwa kwa matokeo ya KCSE ya mwaka 2024 kukiashiria mwanzo wa mwisho wa mtihani hii ambayo ilifanywa kwa mara ya kwanza mnamo mwaka wa 1985.
The exit of the 2024 Kenya Certificate of Secondary Education examination candidates from our high schools and absence of Form 1 class in 2025 now means that we have a trimmer senior school section of classes ranging from Form 2 to Form 4.
Kutokana na hili, KNEC itaanzisha msururu wa mitihani ya KCSE utakaofanywa katikati ya mwaka, huku wizara inapoendeleza shughuli za kusitisha mtihani huo katika miaka miwili ijayo.
The examination will target candidates wishing to repeat the KCSE examination and those who may have missed sitting in examinations due to sickness or other unexpected hardships.
Wakati huo huo, kwa mitihani inayofuata mwaka huu, shule zimehimizwa kuanza usajili wa KPSEA utakaoanza tarehe 27 Januari.
I wish to appeal to all center managers to ensure that all candidates are registered accurately. CS, this is one area that we usually have a very big challenge, the capture of candidates' registration details. Parents too need to take it as their responsibility.
Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.